Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Twende taratibu sasa. Kujidhabihu, tunapoongea kwa habari ya kujidhabihu, jambo namba moja natamani uelewe ni uwezo wa kufanya zaidi ya kawaida kwa kukusudia, huku ukiona jambo kubwa zaidi mbele. Ni uwezo wa kufanya zaidi ya kawaida, zaidi ya kawaida. Ni uwezo wa kwenda ziada, kufanya jambo la ziada, unafanya zaidi ya kawaida. Na hichi unachokifanya zaidi ya kawaida, not accidentally, kwa kukusudia. Yaani kufanya zaidi ya kawaida kwa kuto kukusudia, hiyo sio dhabihu. Ili iwe dhabihu ni kwa kukusudia. Umewahi kwenda mahali na Mungu anataka kukufundisha somo kwa namna ngumu. Wewe kama hujawahi kukuta, mimi nimewahi kukuta. Unaenda mahali una 10,000 na una 11,000. Alafu zote umeziweka kwenye mfuko mmoja. Saa ya kutoa sadaka imefika. Na wewe lengo lako unataka utoe shilingi ngapi? 1,000. Alafu sababu unajua hiyo sadaka unayotaka kutoa haiendani na hadhi yako, huwezi ukazitolea nje. Kwa hiyo unazichambulia mule mule nini ndani. Unazichambulia mule mule ndani, alafu unachukua unaenda unatoa. Unajiona unarudi na bana mikono. Alafu ukirudi ndio unashtuka kwamba sijatoa 10,000, 1,000, nimetoa shilingi ngapi? 10,000. Ndio unaanza kusema Bwana, mbona kama umenichanganya? Umewahi kupata hiyo feeling kwenye maisha yako kwamba unaanza kupiga mahesabu kwamba kwenye kikapu huwezi rudi. Yaani huwezi rudi ukachukue, unabaki tu unajila, alafu kuna kakitu sasa, hako ndio kauongo sasa, hako kana kwambia lakini hata hivyo umemtolea Bwana, hujatoa. Yaani ukweli ni kwamba hujatoa. Yaani wewe umetoa buku. Kwa sababu kutoa sio kile ulichokitoa kwenye mkono, ni kile kilichotoka kwanza kwenye moyo wako. Kwa hiyo kweli kwenye kanuni ya kupanda na kuvuna, hii mbegu umewesti kwa sababu haukukusudia. Aya, anasema na kila mtu atoe kama alivyokusudia, aya, katika moyo wake, wala si kwa kufanyaje, kwa kulazimishwa, kwa maana Mungu humpenda anayetoa kwa moyo wa kupenda. Kwa hiyo kumbe sadaka, kile ulichokusudiwa ndio hiyo nyingine umesachiwa. Umesachiwa, yani umesachiwa, Bwana amekusachi. Yani ndio unafika pale una kuta mtu ibada imeharibika ghafla. Alikuwa amenyosha mikono hivi. Kumbe anasema Bwana umenichanganyaje? Kwa hiyo unaona, ili iwe dhabihu lazima ndani ufanyaje? Ukusudi. Na kwa taarifa yako, dhabihu inauma. Sio kila unachokitoa kwa moyo wa kupenda utatoa kwa furaha. Hakuna, yani moyo unapenda ila kuuma inafanyaje? Inauma. Na ndio maana ukiona wewe kila utoaji wako ni ule utoaji wa kwa sababu unajua mimi nitatoa kwa kweli kiko ndani ya uwezo wangu, bado kuna kiwango hujafika na Mungu. Kwa sababu kuna kiwango unafika na Mungu, Mungu anataka utoe kitu ambacho hukutaka kutoa. Sio kwa sababu anataka kile kitu, anataka moyo wako. Some of you, kuna watu Mungu atawaambia mkafanye vitu ambavyo it is out of will. Na ndio maana kuna watu Mungu analeta wakuudhi. Anisikia mwanangu, watu ambao unawaweza kwenye kila kitu, unawamudu kwenye kila kitu, ila Mungu anawaleta wakuudhi. Uwezo wa kuwapiga unao, alafu Mungu anaweka msukumo ndani yako ya kwamba ole wako, ole wako. Unaona anakuja tena. Ukiona Mungu anakuletea mtu wa namna hiyo, acha kufocus macho yako kwa yule mtu, focus macho yako kwenye moyo wako. Inawezekana kuna kitu Mungu anaongea na moyo wako. Kwa hiyo jambo la kwanza kwenye kujidhabihu ni tunafika mahali ambapo Tunafanya ziada, yani tunaenda zaidi ya kawaida. Na hiyo itakusaidia sana kwenye maisha yako. Lazima ufike mahali uanze kufanya mambo zaidi ya kawaida. Kuna wakati Mungu atakuitisha kutoa zaidi ya kawaida. Kuna wakati Mungu atakuitisha kupenda zaidi ya kawaida. Kuna wakati Mungu atakuitisha kusamehe zaidi ya kawaida. Kuna wakati Mungu atakuitisha kuomba zaidi ya kawaida. Sasa watoto wadogo kiroho anatakaga, mimi kwa kweli muda wangu wa kuomba, mimi kwa kweli nitaomba Ijumaa. Lakini kuna kitu Mungu anataka ufanye zaidi ya kawaida. Angalia maandiko haya yatakusaidia. Nimekuambia jambo la kwanza, na hiyo zaidi ya kawaida ama hiyo ziada lazima uifanye kwa kukusudia. Hebu sema kukusudia. Kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 33, nipeleke pale. Luka sura ya 6 mstari wa 33. Kuna kitu cha ajabu ambacho natamani ukiende. Anasema 1 2 3, tusome ubaoni. 1 2 3. Wale wawatendeao. Okay. Kwenye tafsiri nyingine anasema hivi, nanyi mkiwatendea mema wale wawatendeao mema, mwafanya ziada gani? Alafu wanasema hata wenye dhambi. Maana yake anachosema hata watu wa mataifa wasionijua. Yaani hiyo maana yake kumbe Yesu anategemea kiwango ambacho mataifa wanaweza kufanya, sisi tuwe juu ya zaidi ya hicho kiwango. My God. Hata watu wa nini? Wa mataifa, watu wa nini? Wenye dhambi wanafanya hivyo. Usione sifa kusema unajua mimi kwa kweli mimi ukinipenda nakupenda, usiponipenda. Anasema nani mkiwatendea mema wale wanaowatendea mema, mwafanya ziada gani? Hata wenye dhambi nao hufanya hivyo hivyo. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Na mkiwakopesha watu huku mkitumaini kupata kitu kutoka kwao, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi huwakopesha wenye dhambi ili wawarudishie vile vile. Kitu ambacho Yesu anatufundisha hapa, anajaribu kutoa kitu kinaitwa ubinafsi ndani ya maisha ya mtu. Ukiona kila unachokifanya ni kwa sababu kuna kitu unatarajia, then haujafika kwenye level ya maturity. Na hicho kitu kimekuwa kibaya kwenye kanisa kiasi kwamba watu hata hawawezi kumtolea Mungu sadaka isiyo na maelezo. Yaani kila sadaka mtu anayoleta anataka iwe na maelezo. Hii natoa ili mwanangu afaulu. Hii natoa ili nipandishwe kazi. Natoa hii sadaka kwa sababu namwamini Mungu ili gari langu lifike. Natoa hii sadaka kwa sababu namwamini Mungu nimedhulumiwa kitu fulani. Now, that is good. That is good. Lakini kama hujawahi kutoa sadaka isiyo na maelezo mbele za Mungu, bado hujafika kwenye kiwango cha kujidhabihu. Kwa sababu maisha ya kibinadamu, kumbuka, sijapotea, nipo kwenye Warumi, wala msifuatishe kanuni za dunia hii. Na moja kati ya kanuni ya dunia ni ipi? Ni hii: mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye, mkopeshe akukopeshaye, asiyekukopesha achana naye. Watu wa Mungu, kwenye kanuni hii mimi Mungu amenifundisha kuwafadhili watu ambao wakati mwingine ninajua kabisa huyu namfanyia kitu lakini hakuna return yoyote, na katikati ya kufanya katika kile kitu anakupiga na tukio jingine. Umewahi kumkuta mtu asiye na nguo, unampa nguo alafu anakuambia umenipa nguo mbaya? Umewahi kumkuta mtu ambaye anasikia baridi, ukampa koti akaomba na shuka? Na huo nimetoa tu mfano, sijui kama mnaelewa. Yaani unamsaidia mtu na kitu ambacho hamjapanga, yani hata usipofanya hata mbinguni unaenda, hata serikali haikuhukumu, haikushtaki, lakini unafanya, anaona kama but ulikuwa unatakiwa kufanya zaidi. Umewahi kutokea hicho kitu? Ukiona una tabia ya namna hiyo, hiyo ni tabia mbovu katika jina la Yesu. Watu wakitokea wanaokusaidia, usidhani ilikuwa ni haki yako kusaidiwa. Kwa hiyo usikae mahali alafu adui akaanza kukuhubiria, unajua wewe unatakiwa ufanyie. Hakuna mtu anayetakiwa kukufanyia vitu bro, hakuna mtu sis, hakuna mtu anayetakiwa kukufanyia vitu kwenye maisha yako. Roho ya umaskini ndio inafanya watu wawaze namna hiyo. Na roho ya umaskini wanangu, sio kukosa fedha. Roho ya umaskini ni mentality ya namna unavyofikiri. Kuwawekea mizigo yako watu ni roho ya umaskini. Ukitaka kuelewa roho ya umaskini inafanyaje kazi, kamsome yule mtu aliyekuwa amelala muda wa miaka 38. Yesu anamwambia nataka nikufanyie nini? Nasema sina mtu kunitia birikani. Yaani anaanza kuwawekea watu mizigo yake. Yule hata umpe biashara, hakuna biashara itainuka. Kwa unaona kujidhabihu, kufanya zaidi ya Kawaida, ni kwenda ziada. Na watu wengi tunafanya kawaida, tunamtolea Mungu kawaida, tunamwimbia Mungu kawaida, tunamwabudu Mungu kawaida, tunawapenda wengine kawaida. Yaani kuna mtu umekaa naye hapa ndani, kuna mtu mpo hapa ndani hapa kanisa moja na amuongee. Ah, mimi yule simuelewagi. No. Huyo ambaye umuelewi ndio unatakiwa uanze kumuelewa. Sasa mstari unaofuata anasema kitu gani? Twende taratibu. Anasema kitu gani? Bali wapendeni nini? Adui zenu. Tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itafanyaje? Itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana waliye nini? Wa aliye juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru. Kuna mambo mengine fanya kwa ajili ya watu, sio kwa sababu unataka shukurani. Panda mbegu ya kujidhabihu. Yaani kuna jitu unajua kabisa hili nalisaidia hili. Kuna mtu unamsomesha na akifika anasema kwa kweli mimi maisha yangu hakuna mtu ambaye kunishika mkono. Mimi sijawahi kushikwa mkono. Mimi maisha yangu yalikuwa magumu, nimehangaika sana, watu tumejitafuta. Na hao pia utatakiwa ufanye wakati mwingine. Na ndio maana mimi nimejifunza. Kuna watu kwenye maisha yangu Mungu anawaleta, nafanya kwao na najua kabisa halioni kama nafanya kitu chochote. Kwa mimi, kwa sababu najua mimi nikikaa naye nitambalaza. Nikishafanya naamua nageukia kule, hata siulizi. Tumefanya kitu kikubwa wakati mwingine mpaka cha kuhatarisha hata reputation yetu. Halafu mtu hata kusema asante, hasemi hata asante. Moyoni nikawa nawaza, sema huyu kiumbe huyu. Roho Mtakatifu akaniambia nimemleta huyu mtu nikiwa najua ana mapungufu na mtu pekee wa kumsaidia ni wewe, msaidie. Nikamsaidia na yule mtu alichoropoka mpaka leo hatujawahi wasiliana tena. Na nikakubaliana na hiyo hali, na toka nilipokubaliana na amani mpaka sasa hizi. Anasema mstari wa 36 anasema kitu gani? Basi weni na huruma kama baba yenu alivyo na huruma. Mstari wa 35 pale kuna kitu anakisema. 35 kuna kitu anakisema pale. Napenda 35. Anasema bali watendeeni adui zenu, tendeni mema, kopesheni, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi. Kwa hiyo kumbe hata tunapofanya hivi kwa kujidhabihu, sio kwamba ile mbegu huwa inapotea. Hii hata mimi Roho Mtakatifu amenionyesha sasa hivi. Kipimo unachowapimia watu wengine ndio hicho hicho utapimiwa. Lakini kwanza kabla Yesu, kabla ya kukupa dhabihu hapa thawabu, anataka kwanza moyo wako tu uwe tu ni moyo ambao umeamua tu kufanya kwa ajili ya Bwana. Lazima tufike mahali tunampenda Mungu kiasi kwamba we are not monitoring God with our offerings. Siku utakapoanza kutoa alafu unasahau kama kuna chochote ulitoa, mwanangu, mwanangu, ninakwambia milango ya kifedha itakayofunguka kwenye maisha yako hujawahi kuona. Just give and forget. Kuna kanuni inasema ukipokea, pokea bila kusahau, na ukitoa, toa na kusahau. Lazima tutoke kwenye kikundi cha Wakristo waganga, tutoke kwenye kikundi cha Wakristo wacheza kamari, watu ambao wanacheza kamari kupitia Biblia. Kwamba nilitoa na nategemea kuna mambo makubwa kwenye wiki hii. Mungu ndio anaamua yaje lini. Wewe unasema wiki hii, Mungu anajua mwezi ule. Yaani kwa sababu Mungu kwenye ile mbegu, kwa sababu unajua kazi ya kupanda mbegu ni ya kwako. Kazi ya hiyo mbegu iote lini? Hakuna mwanadamu anaamua mbegu itaota, ila Mungu anaamua mbegu itaota lini katika jina la mamlaka la. Acha kumonita mbegu iliyopanda, unaozesha hiyo mbegu, maana kuna siku Mungu anajua utabanwa, na hiyo siku pengine ndio utahitaji kuliko siku nyingine yote. Ukiwa makini, ile siku ambayo huna msaada, ile mbegu ambayo uliwahi kuipanda ndiyo Mungu anaiotesha, ndiyo Mungu anaiotesha. Nani ananielewa aseme amen. Kuna majira umebanwa, hauoni kushoto kulia, simu zote watu hawashiki. Hiyo siku Mungu ndio anakumbukaga mbegu yako, sadaka yako, moyo wako uliowahi kutoa, uliowahi kumpenda. Anatuma mtu ambaye humjui kwa jina, hakufahamiani na wewe, kutokea mbali, anakuja anasema, nimejisikia tu kukubariki mtumishi wa Mungu. Ukikumbuka ukiwa na akili katika roho, utakuja kugundua hiyo mbegu hata ukumbuki ulipanda lini.
Katika jina la Yesu, kila dhabihu uliyoitoa kwenye nyumba ya Bwana, kila mbegu uliyoipanda kwenye maisha ya watu, kila mbegu uliyoipanda kwenye maisha ya watu, kwa wakati wa Mungu mwenyewe ambao anajua unafaa, ninatamka kwenye madhabahu, hiyo mbegu itaota kwa jina la Yesu. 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 Kama unapokea sema amen. Kama mpe Yesu makofi ya utukufu.
Mungu akubariki kwa ajili ya kufuatilia mafundisho haya. Inawezekana wakati unanisikiliza umepata kitu, ninaamini umebarikiwa na unasema, Pastor, ninatamani kumpa Yesu maisha yangu. Na kama wewe unatamani kufanya hivyo, utanifuatisha kwenye sala fupi ya maneno haya. Sema, Ee Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Nimetambua mimi ni mwenye dhambi na ninamhitaji mkombozi. Niokoe Yesu kwa damu yako ya thamani, nifanye kuwa mpya. Katika jina la Yesu nimeokoka. Amen. Kwa kuomba maneno hayo tayari utakuwa umeingia kwenye familia ya Mungu. Utawasiliana na sisi kupitia namba hizi zinazoonekana kwenye skrini yako, na Mungu akubariki sana kwa ajili ya maswali pamoja na msaada zaidi wa kiroho. Mungu akubariki, tutaonana wakati mwingine.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.